Welcome to my YouTube channel. Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Madem wanapenda kupigwa kuni hivi. Hizi mbinu huwa zinawasababisha wanafurahia game tu sana, mpaka dem anafika kileleni. Inamfanya dem kila wakati ameketi mahali ni wewe anakuwaza tu, unaelewa? Na ukiweza kumchapa kuni hivi, huyo dem atafurahia tena sana. Nazungumza kuhusu gani? Nazungumza kuhusu mbinu gani? Ndugu yangu, dada yangu, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, kwani like does not cost you anything. Kushare haikucost anything. Kusubscribe ni free. Hakuna pesa ambayo unaitishwa ndugu yangu, dada yangu, au sio? So kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu tu sana. Usafi ni kitu ya muhimu tu sana. Huwezi anza hizo game, huwezi anza maneno na kuchapana kuni ama kuromance kama kuna kitu ambacho kinaweza sababisha mmoja wenu kukuwa turned off, au sio? Hilo ni jambo la kwanza, na hiyo ni kitu ya kawaida tu, hata isikuwe tu ati ni jambo la kwanza, lakini ila hiyo ni kitu ya kawaida, isikuwe kukuwe na kisababu cha mtu kukosa kufika kileleni eti sababu alikuwa turned off kwa ajili ya maybe harufu, mambo kuna uchafu. Alafu kitu ya pili, huwa inakuwa mzuri mkiconcentrate katika mambo na kuchapana kuni, kama ni wakati wa kuchapana kuni. Nikisema hivyo namaanisha kuwa switch off anything that inaweza kusababisha distractions. Kwa mfano simu, maybe kitanda kinapiga kelele, kaza. Umeelewa? Maybe mlango hujafunga vizuri, hakikisha umefunga. Maybe curtain ama dirisha inakaa ni kama kuna mtu anaweza chungulia, funika vizuri. Alafu jambo la tatu, unaingia kwa mdaro. Una mdara mzuri, unamkiss, unamromance vizuri, ile kitaratibu, unaelewa? Unamlamba mdomo, unamlamba nyonyo, unafanya mambo na mambo, unaelewa eh? Yes. Alafu jambo la tatu, unafanya kitu ambacho kinaitwa kumchezea. Utamchezea aje dem mpaka mwenyewe akuwe anaitisha tu, yeye mwenyewe ndiye anataka sasa uingize. Ni vipi unaweza mchezea dem? Ni vipi unaweza mfanya mwanamke akachizi, akachanganyikiwa mpaka yeye mwenyewe akasema tu baby ingiza, baby naitaka, baby I'm burning, nimewaka moto. Mpaka ukicheki ile nunu, nunu iko wet ile noma, hata ukicheki hivi unaitaka. Saa zile umeketi hivi ama saa zile unamdara unaanza kumchezea, ushamdara, umeshamkiss, umefanya nini? Sasa umemweka kwa ile mood, sasa anataka ameanza kukua in that action, amekuwa in that mood, anataka uendelee zile vitu ambazo unafanya. Sasa unakuwa katika ile mood ya unaenda ni kama unataka kumkiss mdomo, anafunga hivi mdomo, anataka kuletea mdomo umkiss, unapiga miss, unaenda unamlamba sikio. Unamweka kwa ile urge. Unaenda ni kama unataka kunyonya hii nyonyo, unataka ni kama unataka kunyonya zile nipples, anainua hivi kifua, unapitisha kando. Unaenda kwa hii ingine unapita miss, unapitisha ulimi mdogo mdogo, unateremka hivi, unaanza kumkiss pale kwa mapaja. Unamlamba kwa mapaja. Sasa unajua wakati unamlamba hivyo kwa mapaja, unapitisha ulimi kwa mapaja, expectations zake ni kuwa the next ni kwenda kulick nunu.
Sasa unaelekea hivi, unafika karibu na nunu, unapita miss. Yaani unamchezea, kwa kizungu anasema kumtease. Unamfanyia vitu, yani inakuwa ni kama unataka kufanya kitu lakini unapiga miss. Alafu unakuja unainua kuni mzuri, unaanza kuiraburabu pale kwa ile inaitwa nini, kinembe chake, na zile lips. Unazirabu na rabu, alafu unafanya ni kama unaingiza hivi, unafikisha kichwa, unacheza cheza na kichwa, alafu unachomoa. Yaani unajua wakati unaingiza hivi kichwa, anakuwa ako tayari, ameshakuwa ako, yani ako ready, anataka sasa uingize. Lakini sasa unaingiza hivi kichwa, unacheza cheza hivi, alafu unachomoa. Yaani unamnyima, unampea, unamnyima. Unacheki vile dem anaanza kulalamika, anataka kitu, lakini sasa wewe umemkazia. Maka mwenyewe anaanza kuitisha, mwenyewe anaitaka. Unasikia tu mtoto anatoa sauti, yaani mtoto analalamika, mtoto anasema nipatie kitu. Huh? Sasa ikishakuja kwa action, sasa hiyo ni number 5 ama ni number 4? Number 4. Sasa umeshamchezea, umemchezea mpaka dem yani anachanganyikiwa, anachanganyikiwa kabisa, eh? Kuja unaanza kumnyonya matiti, unamnyonya mdomo. Sasa saa hii imekuwa sasa unataka kumpatia action. Unaingiza kuni, lakini sasa ukianza kumpiga miti, unapiga ukianza slow motion. Unajua nunu pia ukiingia hivi unaingia kitaratibu, ukiingia polepole, vile unaanza pale mwanzoni ndio ile opening ile nunu inafunguka polepole. So unaingiza polepole ukienda kitaratibu kitaratibu mpaka unapata umezama ndani, na ukizama ndani unaenda tu ile slow motion, you don't uharakishi, unaenda kitaratibu kitaratibu. Yeah. So wakati unamrabu ile polepole pia unapata dem pia ana enjoy game, anaisikizia, na hakuna kitu tamu kama kumpeleka ile slow motion. Ile slow motion huwa ina rap mzuri, mtu anasikia tu yani inakuwa iko tamu tu, design yake tamu, design yake. Alafu sasa ukishamaliza na hiyo ya slow motion, unaanza kuipandisha, eh? Unapandisha moto, eh? Unaanza faster, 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 alafu unaingia kwa faster and a half, yani unapandisha juu kushinda ile ya kwanza, eh? Ndio nasema hiyo haraka na nusu. Nadhani unanielewa, eh? Ukitoka kwa haraka na nusu unakuja kwa hard, eh? Ukitoka kwa hard unakuja kwa hard and a half, yani harder unapandisha juu ya hard. Alafu sasa huu mchezo, wakati unacheza na huu mchezo, unampeleka hiyo speed, unampeleka hiyo speed, unampeleka hiyo speed, alafu unakuja una hold. Ukihold unamwacha anashtuka, anashangaa, kwani kumeendaje, kumeendaje? Alafu unaingia sasa, unaanza unamchapa ile yenye ta, unachomoa, unaingiza, unachomoa, alafu unaingiza, unachapa kama moja, mbili, tatu, unachomoa. Unaingiza, unachapa moja, mbili, tatu, unachomoa. Alafu unarudi unaanza kumnyonya, unacheza na matiti, unacheza na ile nunu, unasaki ile nunu, alafu unarudi unaingiza kuni moja, mbili, tatu, unachomoa. Alafu unaingia sasa, unampatia kuni mzuri, unampea kuni vizuri, unampea kuni vizuri, ile yake slow motion, ukipandisha, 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 alafu una stop tena. Lakini chunga usifanye huu mchezo kama anaelekea kufika kileleni. So wewe kama mwanaume inafaa ujue mwanamke wako akitaka kufika kileleni ako aje. Wewe inafaa ukuwe umemsoma, ndiposa huu mchezo ukimchezea, juu hii mchezo ukicheza hivi kumwaga atamwaga tena faster sana. Lakini sasa haifai ukuwe unamchezea hivi kama anaelekea Kufika kileleni. Una understand? Usicheze huu mchezo kama anaelekea kufika kileleni. Ukimwona anaelekea kufika kileleni, sasa mpatie, na wakati anaelekea kufika kileleni, hapo mahali uligusa, wakati anaelekea kufika kileleni hivyo, hapo mahali uligusa ndiye akaanza kuhisi hiyo kumwaga. Shikilia hapo, isugulie tu hapo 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 mpaka apige nduru amwage. Lakini huu mchezo ambao nimekueleza, mchezee before amwage, mchezee huko mbele, mchezee before afike hapo, umchanganye mtoto mpaka mtoto akikaa mahali ni wewe anafikiria tu, kichwa kinazunguka tu, kichwa kinazunguka tu, Mr Kuni, Mr Kuni, Mr Kuni. Ana akisikia tu unapiga simu, ha, one time haezi zuba, mwamwambia baby, hebu kuja hivi, haezi chelewa, haezi chelewa. Na hivyo ndo vile unaweza patia mtoto raha mpaka mtoto akasema, yay, this is the man that I've been looking for. Unasugua mtoto mpaka anamwaga yogurt. Anamwaga, anakojoa, anakojoa. Mpaka mtoto anakuambia mimi sijawahi tombwa hivi. Mazee, kuchapana kuni ni kutamu. Alafu sasa ile amemwaga, sasa na wewe ndio unaanza kumsugua mzuri, unamsugua mzuri, unamsugua mzuri, unakausha ile nunu. Ukikausha sasa sukuma kitu ndani kabisa, isugulie kule, isugulie kule, isugulie kule, alafu wewe wachilia uzito. Wachilia yogurt. Usikie vile mtoto anabambika akisikia utamu. Mazee, kuchapana kule ni kutamu bwana. Na see you in my next video.